Nasubiri fainali ya Euro imeshamalizika. Bukayo Saka anasaini, kama sio leo kesho tunamtangaza, afu na naye pipa Morocco.
Eh. Ah, ah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa namsubiri yeye. Kwa hiyo mnajadili kuhusiana na pre-season hapa ni vizuri sana, nimependa.
Naam.
Nikasema nitie neno, hiki ni kipindi kikubwa cha michezo muda huu, nitie neno niwaandae wa Tanzania, maanake wasio wakashtuka tukaanza kupoteza watu wengine dakika za mwisho kwamba hatukujua haya mambo mbona makubwa mno.
Naam, karibu bwana. Mm.
Kwa hiyo ni kwamba Bukayo Saka, Bukayo hilo jina
Eh. Yaani huyo AK yake ni Bukayo Saka au ni Bukayo Saka huyu wa Arteta?
itaje vizuri hilo jina. Bwana wewe, bwana bwana wewe, bwana wewe, umeshasikia wangapi Bukayo Saka bwana? Hebu bwana Kasuga bwana, hebu bwana tuache ama.
Eh.
Mkisikia Ibra Kasuga ni mmoja tu.
Aya, kwa hiyo Bukayo Saka ni mmoja tu.
Mwingine atakuwa anajifananisha na Ibra Kasuga. Ibra Kasuga ni mmoja, kuna wengine wanajifananisha na Ibra Kasuga.
Mm.
Sio, umenielewa?
Eh.
Kwa hiyo nina maana hiyo. Kimsingi ni kwamba tunashusha mtu mwenye sifa kama za Bukayo Saka.
Mm.
Unapomuona Bukayo Saka vile vile kila kitu, kila kitu.
Mm. Kila kitu. Mm.
Na hata Bukayo Saka tunakomtoa mchezaji huyo ndiko alikotoka Bukayo Saka.
Naam.
Ndiko alikotoka Bukayo Saka. Yaani ni watu ambao wanakwenda wana kila kitu wanafanana. Kwa hiyo ya kesho tunashusha hilo jembe.
Ni mchezaji kutoka Afrika Magharibi?
Bukayo Saka anatokea wapi wewe?
Hasa kuna ile asili.
Asili maana yake anatoka wazazi wake. Yeye anatoka wapi?
Yeye ni mzaliwa wa Uingereza.
Basi mambo hayo mambo yanapita humo humo tu.
Kwa hiyo eh.
Kama ni asili, kama ni nini hivyo. Haya mambo ya nisifungue kodi sana watu kama wakawa tayari na waandaa tu kwamba wasije wakapata mshtuko baadaye. Na waandaa.
Mm.
Lakini kimsingi ni kwamba kweli mmezungumza jambo zuri.
Naanda. Mm.
Pre-season.
Naam.
Kuna mtu amesema hapo pre-season ni maandalizi na kibiashara. Ni kweli, yuko sahihi sana.
Yes. Mm. Mm.
Lakini mpira wa Afrika hauvuki mipaka.
Yeah.
Yaani biashara, timu inafanya biashara nyumbani kwao.
Mm.
Al Ahly timu kubwa sana Afrika. Chukua dabi ya Cairo, Al Ahly na Zamalek waje wacheze hapa. Wacheze uwanja wote hapa nchini hawajazi.
Hapa nchini ya ngumu.
Hawajazi, watu hawazijui zile timu.
Mm.
Nyinyi hatuzungumzi mpira wa Afrika, labda nikueleze kwenye kipindi chenu cha leo au cha jana au cha wiki iliyopita, lini mmechambua ligi ya Malawi?
Naam. Mm. Mm.
Watu watajua timu ya Malawi hivyo ligi ya kwa hiyo kuna ugumu huu, watu hawa wateja wetu hawa wanaosema wateja hawazijui hizo timu kwa sababu hazizungumzwi katika nchi zao.
Kuna ugumu kimahitaji. Yeah.
Kwa hiyo timu ya Tanzania haiwezi kwenda kufanya biashara Malawi, haijulikani, hakuna watu wanaoijua sana kule.
Mm. Haijulikani.
Kwa hiyo tunajidanganya kwamba tutakwenda kufanya biashara, lakini hilo ni jambo moja.
Mm.
Jambo la pili ambalo mtu anaweza kufaidika nalo, ukiacha yale mazoezi anayofanya, ile kutengeneza pressure ya safari.
Mm. Yeah.
Tunajiandaa na msimu mpya.
Mm.
Msimu mpya na mechi nyingi tunacheza, ndio maana timu inafanya mazoezi. Lakini msimu mpya una safari nyingi.
Mm.
Kwa hiyo lazima watu pia uandae kwa safari.
Yes.
Yaani sio tu unawaandaa kwa mazoezi, uandae kwa safari.
Kwa safari ya.
Kwa hiyo tengeneza hizo safari ziko nyingi, kwa sababu kwenye ligi au kwenye mashindano ya kimataifa kutakuwa na safari nyingi.
Mm.
Unapangwa kucheza na timu iko Botswana. Botswana unapanda ndege unakwenda kushuka labda pale Gaborone.
Mm.
Lakini timu iko Francistown. Francistown ni mji mwingine huko mbali huko.
Mji mwingine uko mbali ya.
Kwa hiyo inabidi ukashuke pale ukasafiri uende huko. Ufanye nini? Kwa hiyo hizi safari ndio zinatengeneza experience kwa wachezaji wetu kwenye safari za kwenye msimu itakapokuwa.
Hizo kavyokuwa, yes.
Ndio maana timu zinasafiri. Ukiwa na safari unatengeneza experience kwa wachezaji wako kuwa hawana pressure na safari, hawaoni hujuma.
Na safari.
Kuna wakati kwa nasema ukienda Nigeria au wapi
Ukienda Sudani, Misri.
wanakupeleka uwanja wa mkoani huko kule machinjioni watu.
Mm.
Sio, ni kwamba watu wetu wamezoea, ukifika Dar es Salaam labda kuja na ndege, umefika pale kwenye makao makuu ya nchi, umefika hotelini, kesho mechi.
Yeah.
Lakini kumbe wanakusafirisha kwenda sehemu nyingine ambako hakuna ndege, inabidi usafiri kwa basi tu.
Sehemu nyingine. Mm. Na
Sasa hiyo mtaanza kuona hujuma, wametupeleka mbali. Kwani wewe uliambiwa unacheza wapi?
kumbe ni mazingira ya kawaida.
Kwa lazima utengeneze hayo mazingira ya safari kwa watu ili hiyo pressure kwenye mechi isiwe ya nani sana.
Mm. Mm.
Kwa mfano sisi tumetoka Dar es Salaam, tumeenda Zanzibar, tumerudi, tunakwenda Morocco.
Yes. Mm. Mm. Nimeenda Morocco. Morocco. Mm.
Morocco tunakwenda katika mji unaitwa Ben Slimane.
Mm.
Timu itatoka na ndege hapa hadi Dubai, Dubai hadi Casablanca, Casablanca hadi Ben Slimane. Safari inakuwa ndefu, inakuwa muda mrefu, ambayo sasa ndio ni sehemu ya maandalizi ya wachezaji wetu kuzoea safari kuondoa pressure ya safari na kujiandaa na uwanjani.
Mbalize. Yes, na Zaka, ukiwa unazungumza hayo maandalizi ya kuandaa wachezaji kuanzia kimwili kwa maana kwenye hizi safari, moja ya faida ambayo Hashim jana amezungumza wakati wanaelekea kule, alisema ni pamoja na kupata michezo ya kirafiki dhidi ya timu kubwa ikiwa ni sehemu ya maandalizi mazuri, na akasema kwamba pre-season haipaswi kuwa Manyara. Pre-season inapaswa kuwa maeneo fulani ambayo utakutana na wakubwa wenzio, na akasema moja ya timu ambayo mtacheza nayo kule itakuwa ni Wydad Casablanca. Labda ratiba yenu ikoje na michezo mingapi ambayo mtaicheza kule?
Kule tuna michezo mitatu. Huo ni mchezo wa mwisho utafanyika tarehe 29.
Dhidi ya Wydad.
Wydad ya ndo Rulani yuko hiyo timu eh?
Ya Rulani Mokwena.
Hiyo timu ya Rulani hiyo. Tunataka tukamuoneshe Rulani mipira inapogonga nyavu. Maana watu wanalalamika mipira haigongi nyavu inaishia huku, mnasema goli. Tunakwenda kugonga nyavu.
Naam.
Ili Rulani Mokwena aone unagonga nyavu na akubali. Umenielewa eh? Kwa hiyo tunakwenda kucheza naye, lakini tuna mechi zingine bado hazijakuwa confirmed, ndio maana hatuzisemi.
Yes. Okay.
Hazijakuwa confirmed, lakini tuna mechi nyingi na mambo yanakwenda vizuri. Kuna mechi tatu, hiyo moja, kuna mbili zingine ziko mbele, itatangulia kabla hiyo mechi, halafu kila kitu kitakwenda sawa sawa.
Yes, Zaka, kabla ya kwenda mapumziko sisi hapa tungependa pia wadau wa Kipenga Extra na mashabiki wa Azam FC wasikie neno lako. Clip yako ya kujishika kichwa kwa kile ambacho kilitokea Zanzibar imepostiwa sana baada ya kwenye ruti yenu ya kwenda au kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi klabu bingwa, kutakuwa kuna Pyramids mbele. Kila mtu anaonekana anasema Azam FC shughuli itawakata, Azam FC shughuli itawakata. Kwanza ile draw mmeipokeaje, na wewe unaweza kuwaambia nini mashabiki wa Azam pamoja na wadau ambao wanaamini shughuli yenu ya kufika makundi inaweza ikawa ndoto tena kwa msimu mwingine?
Ya kwanza mimi naungana na hao kwa sababu tusianze kuwaza Pyramids kabla hatujatoa APR.
APR ya.
Ya, watu kwa nini wanaota Pyramids? Kwanza kuna safari ya APR, usidharau, usione kama ni walkover. Kwa hata sisi akili zetu kwanza zipo kwa APR kabla hatujaanza kuwafikiria wa Pyramids.
Yeah.
Pyramids hatujaanza kuwafikiria Pyramids, hatujaanza kuwaza nini wala nini kuhusu wao. Tuna mechi na APR ambayo ni mechi muhimu sana kwetu, ndio tukakutana na hao Pyramids. Kwa hiyo sisi kuhusu Pyramids hatuwezi kucomment chochote kwa sababu sio next opponent. Tutakwenda kwanza na APR na ndio timu ambayo tunajiandaa nayo, na tunataka tujiandae ndani na nje ya uwanja, kwa maana kwamba kwenye mchezo wa marudiano kule Kampala tutengeneze experience kwa wachezaji wetu pia na mashabiki wetu. Kwa hiyo tuandae kama msafara hivi, tuandae kama msafara, tutengeneza mabasi mazuri ambayo sio costa, sio costa, narudia.
Msafara ya. Mabasi.
Ukisikia watu tulikwenda wapi, sijui wapi wapi, tunaandaa mabasi makubwa mazuri.
Sio Costa.
Itaitwa Kigali kwa gari. Yaani tutakuwa na kampeni yetu ya Kigali kwa gari.
Kwa gari. Okay.
Kigali kwa gari, tutakwenda na magari mazuri, mabasi makubwa ambayo ndani yatakuwa, nje yatakuwa branded na ndani yatakuwa customized. Fungwa maskrini makubwa ndani, fungwa ma PlayStation manini. Yaani mnakwenda kule njiani mna enjoy tu mpaka kule mnafika.
Watu wa enjoy.
So tunataka tutengeneze mpango huo na tupo kwenye hatua za mwanzo.
Yeah.
Lakini cha msingi ni kwamba tucheze, tuenjoy, tucheze, tuvuke hii hatua bila kuwadharau APR.
Wow. Yeah.
APR ni timu kubwa kuliko sisi, wana muda mrefu kuliko sisi kwenye mpira, kwa maana kwamba wao wanaanzishwa zamani kuliko sisi.
Now.
Wameshinda ubingwa wa ligi kuu ya Rwanda mara nyingi sana, kiasi kwamba wameshashiriki sana hizi hatua za mashindano haya. Kwa hiyo wana uzoefu kuliko sisi, lazima tuwaheshimu kwenye hilo, na wanatengeneza kikosi chao kwa kuchukua wachezaji kutoka sehemu mbalimbali Afrika, wakati mwingine mpaka nje ya Afrika.
Yes, kabisa. Mbali.
Kwa hiyo sio timu ya kubeza, sio timu ya kuona kwamba tumeshavuka.
Yes.
Tunajiandaa vizuri sana, tupambane na hao kwanza, halafu ndio tuje tuwafikirie watakao kuwa mbele, kama tukiwatoa APR inshallah.
Kwa ajili ya kufanya vizuri. Yes, na Zaka, sasa tumalize kwa hili, inawezekana ikawa ni ndio au 50-50. Ibwe pia anasema maandalizi haya ni ya kuchukua ubingwa.
Ubingwa wa ligi kuu. Yes, ni hivi, labda nifungue hii kodi na nyinyi mtatusaidia hapo kupiga hesabu vizuri tu.
Yes, fungua kodi.
Trend ya timu yetu tangu ligi kuu ya Tanzania bara iwe na timu 16 kama sasa. Sijui nadhani mnakumbuka lini zilianza kwa timu 16 kwa kipindi hiki cha katikati ambazo tunazo mpaka sasa.
Mpaka sasa.
Msimu wa 21 22 ndio zilianza timu 16, 21 22.
16.
Sisi katika huo msimu wa kwanza tulimaliza ligi na pointi 49. 21 22.
21 22.
22 23 tukamaliza na pointi 59. 23 24 msimu uliopita tumemaliza na pointi 69. Maana yake tumeongeza pointi 10 kila msimu.
Umeona hapo eh?
Kwa hiyo mnaenda mnaweka standard ya juu kila msimu.
Zimekuwa zikiongezeka pointi 10 kila msimu. Sasa pointi za msimu uliopita ni 69, ukiongeza 10 zitakuwa 79.
79.
Hizi ndio pointi za ubingwa za ligi ya Tanzania katika kipindi chote hicho. Yaani bingwa alikuwa bingwa akifika pointi 70, 75, 70 ngapi, 70 ngapi, hapo bingwa anapata. Yaani ubingwa ulikuwa unaanzia pointi 75. So sisi tukiongeza pointi 10 tutakuwa na 79, maana yake tuko kwenye range ya ubingwa. Bingwa wa msimu huu ulioisha juzi alitangaza ubingwa akiwa na pointi 71.
71.
Umeona eh? So sisi tukiongeza pointi 10 kutoka zilizopita msimu uliopita 69 tutakuwa na 79.
79.
Hiyo ndio maana Hashimu anasema tunakwenda kwenye ubingwa, kwa sababu tunataka tuongeze hizo alama 10 kama ambavyo imekuwa trend kwa misimu mingine nyuma iliyopita.
Ni ubingwa. Yes, Zaka, sisi tukushukuru sana kwa muda wako pia kuweza kujoin pamoja na sisi. Kwa hiyo mtaani watu kila wakimtazama Yusuf Dabo wao wanauona ubingwa tu.
Inshallah.
Okay, shukrani sana.